Kuwa Toronto ndogo. Mmeona miradi inavyoshuka kwa kumiminika. Mama Samia safi!
Ni Disemba 25 mwaka ni 2024. Hapa ni kijiji cha Kikota kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Mbele yako ni Christopher Abinara Mwangomango, mjumbe wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Rungwe. Amefika katika eneo hili la Kikota na kuambia wananchi nini Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya. Lakini awali wananchi walilalamika kwamba ni hawa hawa walipiga kura, ni hawa hawa walichagua Chama cha Mapinduzi, lakini hawa hawa walikosa huduma ya maji. Nini kimejiri? Christopher Abinara Mwangomango maarufu kwa jina la Kininja anatoa majawabu na wala si majibu katika mkutano huu, akikiombea Chama cha Mapinduzi kura za ndio.
Tulipopokea taarifa kwamba wanakikota wananungunika kwamba inakuweje tunakiamini chama ambacho ndio chama chenye serikali iliyoko madarakani, lakini tunaishi kwa shida. Amesi tukudandiaga mpanda panda, tukudandiaga nkunga bwira kutukatila. Sasa sisi kama viongozi wa chama na mimi kama mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kutoka tawi la Kikota kwenda wilaya, nikasema litakuwa jukumu letu kama chama. Tukaingia kuongea na viongozi, tukaingia pale wilayani kuongea na mwenyekiti wa chama wilaya ya Rungwe. Tukasema wana Kikota wanasikitika, wanakiamini chama chenye nguvu, chama chenye dola, lora mesi rukuno ga mesi. Kiongozi wetu wa chama wa wilaya Rungwe ambaye ni Maxon Mwakipunga alilibeba hili. Lilienda kufika kwa mwenyekiti wa chama taifa. Mwenyekiti wa chama taifa ambaye ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema nifikishie salamu kwa wanakikota kwamba nimewasikia na sitawasahau. Na ndio maana mmeona wanakikota sasa tumeletewa miradi kwa vurugu. Yote haya yanafanywa kwenye kijiji cha Kikota kwa sababu mnakiamini Chama cha Mapinduzi. Leo hii mmeona mabomba ya maji yameshuka na yameshuka kwa vurugu. Hatujawahi kuona mradi wa maji kwenye vijiji makontena matatu yanashusha mipira, lakini nimeshuhudia kwenye kijiji cha Kikota. Mama Samia safi! Kweli waombe wana Kikota, kwa sababu mnaendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Leo nakuja kwenu hapa wana Kang'eng'e kumuombea dada yangu Elizabeth Asegerire, kura zote ziende pale tena za kishindo. Lakini kuna mwenyekiti mtarajiwa ambaye ni Gwambusisya. Mimi huwa napenda kumuita mwenyekiti wa wenye viti. Amekuwa ni mwenyekiti ambaye anaingia kila ofisi bila kuogopa, mpaka mimi kama mjumbe wa wilaya nguti Mwambusisya kuingira na mupolisi akukukora ukuti ngutibura wananchi bangu nguronda baseke umdago. CCM oye! Jamani, nataka niwaambie wana Kikota, sasa Chadema imepoteana. Wana Kikota mnafahamika kwamba mnakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee. Naomba kwenye uchaguzi huu, ili huyu mwenyekiti aende kufanya kazi iliyotukuka kwenye kijiji hiki, munganchanganishia hii serikali. Chagueni wenye viti wa vitongoji wote CCM, chagueni wajumbe wa halmashauri kuu ya kijiji wote CCM, chagueni mwenyekiti wa kijiji CCM. Hii Kikota jamani inaenda kuwa Toronto ndogo. Mmeona miradi inavyoshuka kwa kumiminika. Mama Samia safi!
Langu jina Gordon Kalulunga Mwaipungu, Nyikani Leo, Mbeya.